Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na wakati huu tuelekee huko nchini Marekani ambapo rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema kwamba taifa hilo litaongeza ukubwa wake zaidi katika kipindi cha hivi karibuni na ina nia ya kupanua eneo lake kwa kuyateka maeneo ya Greenland, Canada pamoja na eneo la mfereji wa Panama. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya Jumamosi ya Januari 25 na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, alisema katika hotuba yake huko Las Vegas kwamba kwa miongo kadhaa tulikuwa saizi sawa na eneo dogo sana, lakini katika wakati huu tunahitaji kuongeza eneo la nchi yetu, alisema, na anaeleza zaidi kwamba hii inaweza kubadilika hivi karibuni. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba huu ni ubabe ambao wanataka kutumia rais wa Marekani wa sasa Bwana Donald Trump katika kuyateka maeneo, lakini kikubwa zaidi ni kuichukua nchi ya Canada kuwa sehemu ya jimbo katika nchi ya Marekani. Katika mazungumzo ya hivi majuzi ya simu na waziri mkuu wa Denmark Mette Frederiksen, Trump alikuwa akisema kwamba nchi yetu imekuwa imara sana katika kushinikiza Denmark kuachia udhibiti wa Greenland na kuwaacha wa Denmark wakiwa wamechanganyikiwa kabisa. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Financial Times ambalo limeripoti siku ya Ijumaa ikitoa mfano wa maafisa wa Uropa katika eneo hilo. Greenland, eneo linalotawaliwa la Denmark, lilipewa utawala katika nchi hiyo tangu mwaka 1979. Ni kisiwa ambacho kipo katika eneo la Arctic na ni eneo ambalo lina watu wapatao 60,000 na ni eneo ambalo ni mwenyeji wa kambi ya Pituffik ya nchini Marekani. Hata hivyo, Canada iliipa Marekani eneo katika kutengeneza kambi kwa kile ilichosema kwamba inahitaji kuwekeza ulinzi zaidi katika taifa lake. Viongozi wanaunga mkono uhuru wa Greenland na maafisa wa Denmark wamekuwa imara katika kukataa ombi la Trump la kuinunua Greenland, wakati Frederiksen ameripotiwa kujitolea kupanua uwepo wa jeshi la Marekani kwenye kisiwa hicho na kuongeza ushirikiano katika unyonyaji wa madini. Trump alikuwa mkali wakati wa simu wakati akizungumza na Frederiksen, kulingana na Financial Times. Hapo awali Trump alielezea wazo la kuinunua Greenland wakati wa muhula wake wa kwanza ofisini mnamo mwaka 2019, lakini lilikataliwa na maafisa wa Denmark na Greenland. Mwezi uliopita alisema umiliki na udhibiti wa Greenland ni jambo la lazima na si la hiari kwa usalama wa taifa la Marekani. Mbali na Greenland, Trump ametaja kurejesha umiliki wa mfereji wa Panama ambao ulikuwa chini ya usimamizi wa Marekani hadi mwaka 1999. Alitaja wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa ushawishi wa China juu ya njia muhimu ya kibiashara. Rais wa Panama Jose Mulino ameahidi kupinga uwezekano wa kunyakuliwa na kukanusha kuwa njia hiyo muhimu ya maji imekuwa chini ya udhibiti wa kigeni. Trump amekuwa akisema mara kwa mara kwamba Canada inapaswa kuwa jimbo la 51 la Marekani, akiahidi punguzo la ushuru na faida zingine kwa raia wa Canada ikiwa hatua hiyo itafanyika. Ameishutumu Canada kwa kuwa mshirika mbaya wa kibiashara na kutishia kutoza ushuru mkali kwa bidhaa za Canada. Mapema Januari, Trump alikataa kukataa matumizi ya nguvu ya kijeshi dhidi ya Greenland na Panama, akisema Marekani inahitaji maeneo yote hayo mawili kwa usalama wa kiuchumi. Trump aliongeza kuwa atatumia tu nguvu za kiuchumi chini ya eneo la Canada na kwamba yupo tayari kwa namna yoyote ile kwa ajili ya mapambano dhidi ya eneo hilo la Canada. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, mamlaka za Denmark katika mkutano uliofanyika Davos wa Umoja wa Ulaya walisema kwamba kamwe hawataruhusu eneo lao kuwa chini ya mamlaka ya Marekani, na wamesema kwamba wapo tayari kupambana kwa hali na mali, lakini sio kumruhusu Donald Trump kuchukua eneo lao na liwe chini ya udhibiti wake. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia nasi tutaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.